Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Hello Tanzania, mambo vipi? Ni imani yangu mzima kabisa wa afya, ni kukaribisha katika msimu mwingine wa ripoti za mtaa, episode ya pili ya barabara salama, kuhakikisha tunatoa elimu mbalimbali, kuhakikisha pia unatazama, lakini kuna kitu ambacho unakipata kwa kile ambacho tutakiweka katika siku husika. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information, lakini pia vile vile nipo na mwalimu Mwakemwagile kuhakikisha tunatoa elimu hii miongoni mwa mabalozi wa RSA Road Safety Ambassador, lakini pia vile vile kuna jambo kubwa ambalo leo tumeliweka mezani na tutadiscuss na wewe ambao unatazama kupitia platform ya Thinkers TV, na uhalisia unaonekana. Tuko katika maeneo ya barabara. Hapa ni barabara ambayo inakutanisha pia maeneo mbalimbali, maeneo ya stendi, maeneo ya soko kuu la Tangamano ambapo watu wanakuja kufanya shopping mbalimbali, na kubwa zaidi ambalo tutaliongelea leo juu ya swala zima la vivuko vya barabarani. Tutakwenda kufahamu kwa nini kuna vivuko vya barabarani, lakini pia bado tutakwenda kufahamu aina ngapi za vivuko, lakini pia tutakwenda kufahamu ni matukio gani ambayo yanatokea kwenye vivuko vya barabarani, na tutakwenda kufahamu ni alama gani sahihi ambayo zipo katika vivuko vya barabarani ambavyo vinaashiria kwamba hiki ni kivuko, lakini hii inachukua tahadhari kwamba mbeleni kuna vivuko. Kana Thinkers TV kuweza kupata hayo yote. Naam, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tutazungumzia juu ya swala zima la vivuko vya barabarani. Mwalimu, kwa mara nyingine tena tunakutana kuweza kulijadili hili kwa pamoja, episode ya pili ya barabara salama.
Naam, naam. Naam.
Mwanzo tulikwenda kuangalia traffic light, taa za kuongezea magari, tukaenda kufahamu matukio, lakini chanzo cha taa za kuongezea magari zilitoka vipi. Leo tumekuja kuangalia vivuko vya barabarani, miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu kwelikweli kuwekwa katika barabara. Kwanza tuanze, labda mtazamaji pia apate fursa kuweza kufahamu vivuko vya barabarani. Tunapozungumzia vivuko vya barabarani tunazungumzia kitu gani hasa?
Vivuko vya waenda kwa miguu ama pedestrian crossing ni michoro inayowekwa katika barabara ili kuweza kuwaruhusu waenda kwa miguu wapite kwa usalama. Vivuko hivi vinaonekana kwa kuwa na michoro ya mstatili myeupe katika lami nyeusi ama barabara ya pavement, lakini mistatili myeupe inayopangwa kwa kufuatana ili kuweza kuonesha sehemu ambapo watu wanavukia. Lakini pia wakati mwingine pia huwekewa alama ya kibao kuonesha kwamba pale kuna kivuko cha waenda kwa miguu. Kwa hiyo viko namna hiyo.
Sawa. Nitaka nikuulize hili kabla tujaenda mbele zaidi.
Naam.
Hivi ni barabara gani ambayo inatakikana kuwekwa vivuko vya barabarani?
Barabara zote.
Barabara zote.
Hata barabara ya vumbi inatakiwa ina vivuko.
Barabara vumbi inawekwa vipi vivuko vya barabarani?
Naam. Sawa. Barabara ya vumbi inakuwa na alama za barabarani. Kwa mfano, kwa hapa Tanga ukichukua barabara kutoka Handeni kuelekea Kilindi kwenda mpaka Tuliani, ni barabara ya vumbi lakini ina alama zote za barabarani isipokuwa michoro ya sakafuni, sababu hauwezi kuchora kwenye vumbi.
Ndio hakuna. Kwa hiyo kama kuna kivuko unaonyeshwa hapa ni kivuko, utaratibu unaendelea.
Utawekewa kibao. Naam.
Sawa, tuangalie hivi vivuko vya barabarani.
Naam.
Kwanza tupate kufahamu vivuko hivi vinavyotumiwa na watembea kwa miguu. Haswa tukianza na pande zote mbili, kwa sababu mara nyingi unakuta kama ni makutano ya barabara ambako sehemu mbili unakuta huku kipo na huku kipo. Hii inakuwaje?
Naam.
Yani utaratibu wake mzima wa mtu kutaka kuvuka.
Vivuko vya waenda kwa miguu vinaoneshwa na, kama nilivyosema awali, michoro ya sakafuni, lakini pia vibao, na vibao hivi vinawekwa kwa namna tofauti. Unaweza ukawa kwa barabarani unaendesha ukakuta kuna kibao kina pembe tatu, kibao chenye uso mweupe na upindo wa rangi nyekundu, lakini imeonyesha alama ya kuvuka. Hivi ni vibao vya tahadhari vinakutanisha kwamba mbele kuna kivuko. Lakini ukaenda mbele ukutana na kibao cha pembe nne cha mstatili cha bluu, yani chenye uso wa bluu na alama nyeupe ya kivuko. Hapo panaashiria kwamba eneo hilo kuna kivuko cha waenda kwa miguu. Hivi ndio vinawajulisha madereva, lakini pia vinawajuza waenda kwa miguu kwamba hapo ni sehemu sahihi ya kuvukia.
Na ni wakati gani sahihi ambao mtembea wa miguu anatakikana kutumia kivuko cha barabarani? Kana kwamba unajua kwenye barabara gari inapokuja haikupi taarifa, wala mtu anataka kuvuka gari haijui kama kuna mtu anapotaka kuvuka. Unakuta wengine wanachoropoka, kana kwamba mwenye ambaye anataka kuvuka na mtu ambaye anaendesha gari, ni distance gani ambayo inamuonyesha mwenye gari kwamba huyu nimwachie avuke ama mimi nipite, ama inakuwaje hapo kwenye utaratibu?
Kwa namna mchoro ulivyo, kama hapa tulipo, unaweza kuangalia upande wa mbele yetu ama nyuma yetu, ni kwamba ni umbali wa mita chache kutoka kwenye kivuko kumewekwa alama ya kuzuia, alama ya zuio kwamba dereva asimame kabla ya mstari huo. Hii inaashiria kwamba eneo hilo Litakapokuwa salama, mwenda kwa miguu anaruhusiwa kuvuka baada ya kuwa gari imesimama katika eneo lile na si vinginevyo.
Sawa. Na kitu kingine pia, mbali tahadhari kubwa inawekwa kwa madereva ambao wanavivuka vivuko, lakini sioni tahadhari kubwa ikiwekwa kwa watembea kwa miguu, kana kwamba mtembea kwa miguu naye anaweza akaja kwa mbio hali ya kuwa gari imeshafika karibu, labda nayo nataka kupita, ikawa ni balaa tena.
Naam. Hapana, tahadhari zimewekwa watu wote. Ukienda kwenye kanuni ya usalama barabarani inaeleza namna za kuvuka barabara. Hata kile kijitabu kidogo ambacho wanaelezea mwanzo kimeeleza namna ya kuvuka barabara. Mtumiaji wa barabara, mwenda kwa miguu, anapofika katika barabara anatakiwa asimame katika ukingo wa barabara na kuangalia pande zote kuhakikisha kwamba barabara ni salama. Hataruhusiwa kuingia mpaka gari inayokuja isimame. Akiingia bila gari kusimama, atakuta amegongwa, kunakuwa na tatizo kati ya dereva na yeye, wote wana matatizo, wote wamekosea. Anatakiwa asimame mpaka barabara iwe salama ndio avuke. Na madereva nao wanatakiwa kusimama ili kuwaruhusu waenda kwa miguu wavuke.
Sawa. Mtazamaji, hii ni katika kuhakikisha tunatoa elimu kuhusiana na barabara salama, na ni episode ya pili kuhakikisha kila muda, kila time tunakuambia wewe ambao unatazama basi unapata elimu ya kutosha kupitia hii programu ambayo tunaendesha kupitia ripoti za mtaa na ripoti za kitaa. Na mwalimu, ni matukio gani makubwa ambayo yanatokea sasa kwenye vivuko hivi vya watembea kwa miguu?
Asante. Inapotokea dereva kutoheshimu alama, jambo kubwa la kwanza ni kusababishia ajali waenda kwa miguu ambayo inaweza kupelekea ulemavu wa kudumu ama vifo. Lakini jambo lingine ni mambo ya hatari ambayo madereva wanafanya. Si kila anayeongoza gari ni dereva, hilo nalifahamu. Kuna wakati anakuja dereva anafika kwenye kivuko anawasha double hazard, yani taa za indicator pande zote mbili kwa pamoja. Hii inaashiria kwamba gari yake ni bovu. Gari linapokuwa mbovu, anakuja nyuma anatakiwa alipite gari ile bovu. Hivyo kama mtu amesimama kwenye kivuko cha waenda kwa miguu na akawasha double hazard, maana yake anatamani au anataka wale watu wanaovuka wagongwe. Sababu mtu wa nyuma akiona gari ni mbovu ataipita, wakati anaipita hatujua kuna watu wanavuka atawagonga. Haya ndio baadhi ya matukio yanayotokea katika vivuko vya waenda kwa miguu ambao waenda kwa miguu wanatakiwa wawe makini navyo sana. Usivuke mtu anapowasha double hazard kwa sababu anakutafutia ajali.
Labda kabla hujaenda mbali, hapo hapo kwenye double hazard, labda ni elimu au madereva hawafahamu, kwa sababu watu wengi, yani watu wengi tukiangalia hapa hatuwezi kukosa hilo tukio.
Naam.
Unamkuta dereva atasimama atawasha double hazard.
Ni elimu kwamba madereva wengi wanaongoza vyombo na wamepata leseni pasi na kuwa na elimu sahihi ya kuingia barabarani. Sababu ili uendeshe gari lazima upitie driving school. Sio uendeshe kwa mazoea kama baiskeli kwamba ukiweza kuipanda tu ikaenda basi umeenda. Gari haiko hivyo.
Tayari imeshafanikiwa.
Gari lazima usome na unasoma haya tunayozungumza. Kwa mujibu wa sheria, kanuni zinazungumza hivyo. Lakini sheria ya usalama barabarani ya mwaka 73 kifungu cha 64A na kifungu cha 65 vinaelekeza vizuri zaidi masuala namna gani barabara inatumika katika vivuko. Hivyo mtu ambaye hajaenda kupata mafunzo ya udereva hatafahamu kitu hicho.
Sawa. Na matukio mengine ambayo yanatokea mbali na hili la madereva ambao wengi unakuta ndo wanawasha double hazard, labda matukio mengine ambayo yanatokea kwenye hivi vivuko ambavyo watembea miguu wanavitumia.
Kwa mijini mambo ni mengi. Sababu mijini kama hapa tulipo, kama tumepita muda wa asubuhi au mchana, watu wamepaki kwenye vivuko. Hiyo inazuia waenda kwa miguu washindwe kutumia vivuko vile. Lakini pia mambo mengine ni watu kutojali. Mtu anasimama kuwapisha waenda kwa miguu, dereva wa nyuma yake anakuja anamgonga aliyesimama kwa sababu alikuwa hayuko makini na wala hajui kama mbele kuna kivuko cha waenda kwa miguu. Haya ni mambo ambayo yanatokea mara kwa mara katika vivuko hivi.
Kuna changamoto ya wananchi wengi kutumia hivi vivuko kama miongoni mwa sehemu ya wao kujidai. Yaani unamkuta mtu anavuka, ni kweli ni sehemu yake, lakini anavuka, anapotembea utasema yupo sijui yuko sehemu gani ambayo anatakana kutembea.
Unaweza ukawalaumu wananchi, lakini mimi sipo katika upande wa kuwalaumu wananchi kwa sababu kwenye vivuko tunatakiwa twende tusikimbie. Yaani unapovuka barabara hutakiwi kukimbia. Kwa hiyo unapofika kwenye kivuko, utakapokuwa umeruhusiwa unatakiwa utembee mwendo wa haraka, wa kawaida, wa haraka, usikimbie. Kwa hiyo kumuona mtu anaenda taratibu huwezi jua kuna watu ni wagonjwa, ndio maana kaenda kwenye kivuko ili avuke kwa amani.
Taratibu. Sawa bwana, hii yote ni kuhakikisha tunapeana elimu, lakini wakati unatumia kivuko cha barabarani kwenye kuvuka, hakikisha basi utaratibu wote, kama ni dereva, kama ni mtembea kwa miguu, unazifuata kuhakikisha unafuata ule utaratibu mzima. Mwalimu, tumeelezea vitu vingi hapa kwenye masuala mazima ya vivuko. Labda tufahamu kuna aina ngapi za vivuko vya barabarani ama vivuko vya watembea kwa miguu?
Asante. Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani ya mwaka 73 iliyofanywa marekebisho mwaka 2002, kifungu cha 65(9) Kinaelezea aina ya kwanza ya vivuko vya waenda kwa miguu ambavyo vinaongozwa na taa, alama ama askari. Lakini kifungu cha 65(10) kinaelezea aina ya pili ambayo ni vivuko ambavyo haviongozwi na alama, taa wala askari. Kwa mujibu huo basi tunaona kuna aina kuu mbili za vivuko vya waenda kwa miguu barabarani.
Barabarani. Sawa. Na kwa dereva ambaye anaendesha gari anapofika kwenye kivuko ni lazima asimame ama kuna sehemu nyingine?
Dereva anatakiwa ahakikishe usalama wa watumia barabara waenda kwa miguu na watumiaji wengine. Hivyo kwa mujibu wa sheria, dereva anatakiwa kupunguza mwendo na kuhakikisha kwamba hakuna mwenda kwa miguu ndio apite. Kama kuna mwenda kwa miguu inabidi asimame, anatakiwa asimame, ampishe mwenda kwa miguu.
Na tukija kwa mwenda kwa miguu naye inapofika sehemu ya vivuko ni lazima avuke wakati huo huo au naye
Yeye nilizungumza mwanzo, anapofika anatakiwa asimame ukingoni mwa barabara kuashiria kwamba anataka kuvuka ili madereva wamruhusu avuke.
Okay.
Kwamba madereva wasipomruhusu naye akiingia atapata ajali.
Kwa hiyo yeye anapata ruhusa kutoka kwa madereva.
Naam, sheria inamruhusu avuke, lakini lazima aangalie usalama wake. Kwa hiyo anaposema ukingoni mwa barabara na kuelekea, kama ameelekea upande wa pili wa barabara, maana yake dereva yote atajua kwamba huyu anahitaji kuvuka. Japo kumekuwa na changamoto nyingi sana sasa hivi, kama ukiangalia hapa tunafanya biashara mpaka kwenye kivuko. Hii inapelekea dereva kutojua nani anataka kuvuka wakati gani.
Sawa.
Naam.
Mtazamaji wa Thinkers TV, naamini elimu kabisa umeipata kuhakikisha unahakikisha muda wote unapokuwa barabarani basi zile taratibu zote, sheria zote za barabara unazifuata. Labda mwalimu, cha kumalizia cha mwisho juu ya hili ambalo tumelieleza.
Mimi naweza niwaambie tu watazamaji wetu kwamba usalama barabarani ni jukumu letu sote. Hivyo kila mmoja anapokuwa barabarani ahakikishe anafuata sheria ama kanuni ili kuhakikisha wanakuwa salama muda wote barabarani.
Sawa, asante sana mtazamaji wa Thinkers TV kwa time yako, naamini kabisa umefurahi kwa kile ambacho tumekuletea leo. Episode ya tatu itakuwaje? Barabara salama, Safe Road, kupitia Thinkers TV ni mwendelezo wa kila kitu ambacho tunakuletea na mwalimu Mwakimwagile hapa kuhakikisha unapata elimu ya barabarani. Kuna vitu vingi barabarani vinatokea, inawezekana ikawa unavifahamu lakini vingine huvifahamu, lakini hii ni sehemu pekee ya kuweza kukujuza hayo mengi. Mimi naitwa Ali Kashmir, nilikuwa na mwalimu Mwakimwagile, behind the camera anaitwa Peter 255. Till next time, bye bye.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.